Sasa kuhusiana na Mapinduzi Cup, nadhani tarehe 28 ndio angalia kundi ambalo we upo, na kama umeangalia umelichakataje, linakukidhi na unaona litakutoa jasho au unaonaje hapo?
Yeah. Kundi langu nimeliangalia, kundi langu la kawaida tu. Kundi langu la kawaida nitapita na nitaweza kufika fainali. Mimi hii Mapinduzi ni ya kwangu mimi.
Mapinduzi ya kwako.
Mapinduzi ni ya kwangu, hapindui mtu.
Ukikutana na fainali ndio mmekutana sasa, vidume wababe wa Dar es Salaam, wababe wa Kariakoo hapo. Utakuwa una akili yako itakuwa inasemaje kwamba utarudisha kisasi?
Tena sana kwa sababu nishajiandaa nina mishale, nina mapanga, nina bunduki, nina kila aina ya silaha.
Kuna Pacome pale,
Siwezi kumuogopa, nishamwandalia silaha zote. Yaani huyo Pacome, Aziz Ki, Max Nzengeli, si unaniambia mtoto nani, Skudu Makudubela.
Skudu Makudubela ama Piano Master.
Hakuna chochote mimi hao. Wote nishawaandalia misumari mizito.
Wewe unaonana
Mimi naonana pale. Sawa? Huyu John Baleke huyu. Baleke ndo ananizingua kwa sasa hivi. Lakini Baleke akipata nafasi anafanya jambo kweli, lakini mashauzi mengi. Anapopata mpira anataka kumpiga mtu chenga. Chenga hawezi Baleke. Umepata pasi, nyoosha mpira. Ndio maana mi Baleke mpaka dakika hii bora ingie Boko kuliko nini?
kuliko Baleke kabisa.
Kuliko Baleke. Bora ingie Boko, aanze Boko kuliko Baleke. Kwa sababu Baleke nafasi zake nyingi anapata. Sawa, anazibwaga. Baleke anazitupa nafasi, utamwachia hizo fursa unapewa wewe. Fursa zote unapewa wewe. Nani sasa? Moses Phiri anajitahidi. Kwa hiyo Mapinduzi nina Onana pale na Moses Phiri, pale nina Chama. Si unanipata? Na Chama yupo, ataupiga mwingi ndo ataonyesha kwamba nyinyi mlinizihaki, mlinisema sana tulivyocheza mechi ya Wydad Casablanca. Leo hii nataka nionyeshe mimi Chama jinsi ambavyo baba huyo Chama mwingine ataonyesha mfano.
Kuna fununu zinasema Manula atapata nafasi, kwani huko watampumzisha kidogo Ayubu. Hilo unasemaje? Uko tayari kwa hilo?
Katika mchezo wa Mapinduzi mimi nasema Ayubu atapumzika, watapeana nafasi kwa sababu ile ni Mapinduzi. Ali Salim atadaka na Ayubu atadaka, atakuja pale nani Ea Manula Tanzania. Kwa hiyo atadaka na yeye pia, watapeana zamu kwa zamu. Sio kwamba sasa ile ni Mapinduzi, sio kwamba ina haja sana ile
Kwa hiyo sasa hivi Kamshange kwenye mechi kubwa anahitaji matokeo zaidi, Manula huku Manula huku Ayubu, unampa nafasi nani hapa?
Kwa sasa hivi kwa mechi ambayo mimi Ayubu kidogo aweze kukaa.
Ayubu aweze.
Ayubu ananipa kidogo ule yani ile amshamsha.
Watu wanasema anadaka paka Zambi.
Yani yule mpaka bomb, mpaka yani kuna hii vita ya Ukraine pamoja na Israeli huko.
Paka Zambi anadaka.
Sasa Waisraeli wakituma mabomu, yule jamaa anachukua pap, afu anaweka pembeni huko.
Tu.
Hatari hiyo. Mimi
Kadaka penalti hatari sana.
si wanaiga watu wengine.
Lakini hata nani naye Diarra naye kadaka penalti.
Mimi usiniambie Djigui Diarra nani yule anaiga. Huyo ananiambia huyo anaiga.
Kumbe Diarra anaiga.
Asiige. Hiyo juzi tu ametoa penalty. Basi eti ndio ameonekana eti mtu mkubwa, lakini wangekufa.
Kabisa.
Wangekufa.
Chuma tatu kala mtu.
Wangekufa. Yaani singekuwa penalty wangekufa wale watu.
Wanasema nyinyi mmewachezesha juani ili mshinde, lakini wao wamecheza na watu weusi wenzao ambao wanalimudu jua.
Bado hawajasema.
Yaani mmeshinda kwa sababu ya mmewachezesha Waarabu juani.
Na bado hawajasema, watasema.
Na watasema
Na watasema kwa sababu gani? Hawajakutana na vingunge, hawajakutana na timu kubwa, hawajakutana na baba zao. Sisi tumekutana na wakubwa barani Afrika, Al Ahly, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Al Hilal, Al Ahly.
kabisa.
Sio unanipata? Yaani tumekutana na Mazembe, na wote wanajua historia ya Simba Sports Club. Sio unanipata vizuri?
Kabisa.
Na wanajua kwamba mtu wote anaokuja Tanzania anakufa. Simba akitoka nje anaenda kumuua mtu. Wao wanaiga.
Sawa. Kamshange umesema wao wanaiga. Hii weekend umecheza wewe Jumanne nadhani umecheza wewe, Jumatano akacheza Yanga. Wewe kwa upande wako wewe, wote nyinyi kutoka na matokeo mazuri kuelekea kimataifa, kwako wewe imekupa picha nzuri au ingekupa picha nzuri ingetoka Simba peke yake, ingetoka kimasomaso Yanga isingetoka kimasomaso?
Kwanza mimi nilikuwa namuombea dua kwanza mtani afe kwa sababu anadharau sana. Ila mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, sisi watu wawili Timu mbili ambazo zimefuzu katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa au katika taifa letu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mama yetu Mama Samia Hassan kufanya hamasa kubwa kwamba kila mechi au kila timu ambayo itakaofunga magoli mawili matatu basi kuna milioni 5-5. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Mama Samia kufanya jambo kubwa na kuweka hamasa kubwa ambayo kila mtu anajivunia katika klabu yake. Ni kweli tunamshukuru mama, lakini pia vile vile nimefurahi katika timu mbili kufuzu kupita, kuwapa watu vipigo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia vile vile nashukuru wote tunatoka tunaenda nje. Hasa nje nani sasa baba?
Ndio itajulikana.
Ni nani ambaye yeye ni mzoefu wa viwanja vya nje? Ni nani ambaye yeye ni baba? Afrika, barani Afrika ni nani atajulikana? Kwa sababu kuna watu wanasema oh, sisi shirikisho tulipiga mpaka fainali, tuliingia mpaka fainali.
Na walifika kweli finali.
Wamefika wameishia wapi?
Walifika lakini katika viwanja vya nje huko.
Wameishia wapi?
Wameshia finali.
Hawajafika Morocco, bado hawajasema. Hawajafika Morocco, wao wameishia tu hapo Malawi, fainali wamechezea hapo Malawi, hapo South Africa tu hapo. Si unanipata ndugu yangu?
Nakupata vizuri sana.
Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tumetoka. Hii itajulikana ni nani baba. Simba wa Polini, mwamba wa Lusaka, mwamba wa Malila ni nani? Kwa hiyo tutakutana hapo endapo itakapojalia mwezi wa pili, panapo majaliwa mwezi wa kwanza. Nani baba na nani mkubwa?
Bwana anasema nani baba na nani mkubwa. Huyu ni Kamshange au mjukuu wa Mzee Majuto, ambapo leo wana Mashwishwi TV tumeamua kumtarget, tumeamua kumvamia maeneo yake husika kabisa anayopatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Maeneo haya tumezungumza naye masuala mengi sana ya kitaifa, kimataifa, mpaka Mapinduzi Cup kaelezea mambo mengi sana, kadadavua ndugu yetu kabisa huyu mwana Msimbazi ambaye ana hasira na Msimbazi wake. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea Mashwishwi TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Nikiwa na ndugu yangu kabisa Chris Pacha aka Commando Kipensi, man of the match. Thanks.